Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana wakhtarana wajtabana wa min khalfihi istafana tafaddula minhu wamtinana wa anzala alqur'ana hudan linnas wa bayinat. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad kullama dhakarahu dhakirun wa salli ala Muhammad kullama ghafara an dhikri alghafirun wa salli ala Muhammad kullama ghafara an dhikri alghafilun wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Leo ni furaha kubwa tumejiwa na wageni wetu ambao Mwenyezi Mungu amejalia tumekuwa nao hapa leo, pamoja na shekhe wetu ambaye atatupa maneno ya busara, maneno ya kutuongoza. Leo ni siku ambayo tukae makini sana, tusikize haya tulioletewa, ni zawadi kubwa sana. Pamoja na hivyo, tuna wageni wetu wote hapa. Huyu bwana anaitwa Babu Ali, Sheikh Abu Ali, yule anaitwa Abu Shuraim na vijana wake wanafanya kazi hii ya dawa, wanataka kutusaidia kutuonyesha katika dunia sisi kwamba tuko hapa Serani. Kwa bahati imekuwa leo imesadifu tangu tuanze madrasa hii leo ni miaka 10. Alhamdulillah, baada ya miaka 10 tumepata watu ambao wanatuambia ngoja na sisi tutie mchango wetu, mujulikane na watu wengine. Kwa wageni wetu tungependa kuwajulisha hawa madefu tuliokusanya hapa, tulianza mikakati hii kuanzia mwaka 1998. Tulianza kukutana, tukaanza kuswali Mbaruku, tukaja tukaenda msikiti mwingine Jundani, mwisho sasa karibu zaidi ya miaka 10 na tuko Baluchi. Alhamdulillah, tuko Baluchi. Kila Ijumaa kuna mfasiri wa hutuba na mabubu wanaswali Baluchi. Ramadhani karibu ya 8 ama ya 6, kila darasa ya dhuhuri, baada ya dhuhuri Ramadhani tuna mfasiri wetu. Kwa hivyo mabubu wanapata kusikiza darasa kama watu wengine. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Tulikaa baada ya miaka hiyo tukaona turejeste kikundi chetu, tukaita Coast Muslim Deaf Group. Tuna certificate, tumefanya haraka fulani pamoja na mzee wetu hapa Mohamed Jin, tukafungua akaunti wakati fulani, tuna akaunti katika benki. Lakini kwa masikitiko ni kwamba tatizo tulilonalo hapa sisi ni kupata wasomaji madrasa. Tuna upungufu na tuna hiyo shida kubwa sana, watu hawaji kusoma madrasa. Na kwa bahati mbaya sana sehemu za bara kule madrasa kama hii ziko mbili tu Kenya, Mombasa Serani na Nairobi Jamia peke yake. Kule Jamia watu wanalipa pesa, mabubu wanalipa kusoma Qurani kule wanalipa. Sisi hapa alhamdulillah tumepata wafadhili, tumtafutiwe mshahara wa mwalimu mmoja. Tulikuwa tuna walimu wawili hapa, wa kike na wa kiume, lakini kwa sasa hivi tuna mwalimu mmoja wa kiume, lakini kusoma ni bure. Tunasomesha mtu yote anayetaka kusoma Qur'ani, tunamsomesha bure. Pamoja ikiwa ni kijana ama ni mtu akija na mzazi wake, akija na mtu wake wa nyumbani, pia tunamfundisha, ijapokuwa yule si bubu, lakini tunamfundisha ili wapate lugha ya mawasiliano wao nyumbani na yule bubu. Tuna matatizo mengi tumesuluhisha. Baba hamjui mwanae anataka nini, mwana hamjui babake anataka nini, wanakorofishana. Mwisho bubu, mwisho defu anakwenda kushirikiana na marafiki ambao si Waislamu au marafiki wengine, baba anakuwa hana mawasiliano na mtoto wake. Tumekuja hapa mara nyingi tumesaidia kwenda kuzungumza na wazazi. Alhamdulillah, panatokea matatizo mengi, lakini twasema tatizo kubwa tulilonalo ni watu hawataki kuja madrasa. Mimi na Bwana Muhammadin na kina Fatma ule na wengine wengi tulikuwa hapa. Wakati mmoja tulifanya kampeni ya door to door, tukaanza Makupa kule mpaka Kibokoni. Tukipawa habari hapa kuna bubu, tunakwenda tunagonga, tunabisha, kuna bubu hapa, kwa nini haji madrasa? Basi tukakuta mambo mengine ya kusikitisha, mambo mengine ya ajabu tukayakuta. Tukakuta kuna wazazi wengine wamewaweka watoto wao nyumbani, hawataki kuwatoa kuja madrasa, wanawaficha. Na baya zaidi, saa ingine inatokea kwa bahati mbaya, tumekuta yule mtoto ndio anaachwa nyumbani wa kuhudumia hawa wanaozungumza, wanakwenda shule, wanakwenda wapi. Jambo la kusikitisha sana. Tumejaribu kufanya hivyo kwa muda mrefu, lakini tumeshindwa. Ndio sasa tunataka tuombe, na tunaanza tena mwaka huu inshallah, tuanze tena door to door tena kutafuta mabubu. Hii mmojawapo itatusaidia sisi watu kujua kwamba kuna madrasa hapa. Changamoto ambazo tulizonazo hapa ni nyingi, lakini hiyo ndio zaidi. Tunataka watu waje wasome. Alhamdulillah, kuna watu waliokuja hapa hata alifu hawajui, lakini leo alhamdulillah wanasoma Qurani. Ukimfungulia mahali popote anasoma, anasoma fiqhi, anajua swala, anajua zaka, anajua kila kitu, fiqhi yote tunasomesha hapa. Sasa atajua wapi jambo hili huyu mtoto? Nyumbani baba ama mama hana lugha ya kumweleza. Na kwa bahati mbaya setup ya Kenya imetengeza sign language kwa lugha ya Kiingereza. Bila mtoto kwenda shule hawezi kucommunicate na wenzake vizuri, hawezi kusoma, hawezi hata kusoma Qurani. Lazima sign language yake yote hiyo ni Kizungu. Huyu bwana anafasiri hapa lazima ni Kizungu. Kiswahili, mimi nilitembea Tanzania nikajaribu kuzungumza na Mtanzania, hatuelewani kabisa kwa sababu anazungumza Kiswahili yeye. Sign language Kiswahili. Sasa na hii ni Kizungu, hamuelewani. Kwa hivyo changamoto kubwa tena ni kwamba wazazi wangewapeleka watoto shule wakajua Kizungu. Hata tukiwatoa majumbani sisi watoto, hata kama shakuwa mtu mzima tunamleta hapa, tunamfundisha kwanza Kizungu ili tumpate kumfundisha sign za Kizungu zile, kama tunavyoona A ni hivi, B ni hivi. Ile B hata ijuaje kama akwenda shule? Ndio tunamtransfer, tunampeleka, tunamwambia alif, tunamwambia B, tunamwambia T, mpaka mwisho. Akimaliza vile tunamchanganyia sasa, anasoma Qurani, alif fatata, alif kasra, i zote hizo tunamsomesha, anakuwa mwepesi kujua Qurani. Wala kwa bahati kubwa sana mabubu ndio wanafahamu nzuri kuliko disabled wote, kushinda vipofu, kushinda yani wao wanaona, wanahisi, alafu wana himma. Kwa hivyo wale wengine wanajifanya kwamba ati mimi siwezi, si nini.
Lakini mabubu mnaweza mambo mengi. Naam.
Ningeliomba kuzungumza kabla ya mgeni.
Kwa muda mchache lakini. Haya. Basi mzee wetu mwache naye atoe kalma yake kidogo, alafu tumkaribishe mgeni inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nachukua nafasi hii kukaribisha wageni wetu rasmi katika madrasa yetu insha Allah. Na wageni leo mliokuja, sisi kama alivyosema Sheikh Ahmed Athman kwamba tumemaliza miaka 10 alhamdulillah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulikuja wakati huo ilikuwa hata sijui, maanake mimi na wenzangu hawa wasioweza kuzungumza mawasiliano huwa zero, kwa sababu mpaka kuwe na interpreter ndio mimi nizungumze na aniambie, amwambie kwa lugha ya ishara. So lakini alhamdulillah tulikaa na Bwana Athman na wengine na alhamdulillah tukafanya fundraising, tukaanzisha hiyo madrasa sasa miaka 10, na tumeieneza hii madrasa mpaka sasa hii kijana huyo anafika mpaka Kwale School for the Deaf, hapa Ziwani School for the Deaf every Friday, kule every Saturday. Likoni tumeanzisha kila baada ya wiki 2 anakwenda Likoni, anakwenda mpaka Msambweni kila baada ya wiki 2. Na unfortunately mshahara ni ule ule, lakini sasa ndivyo naye amejitolea kivyake, maanake lazima atoe fare kutoka kwa mshahara wake, na mshahara ndio huo huo tunao ambao ni mdhamini anatupatia. Na katika hii miaka 10 alhamdulillah, wengi hao walikuwa hawajui dini kabisa, wengi walikuwa wamekaa majumbani wameoana kivyao. Alhamdulillah karibu 8 10 hivi tumewafanyisha nikah official. Sasa ni kwa sababu walikuwa hawajui, ilikuwa si makosa yao, lakini ingekuwa wanajua, ingekuwa wale watoto wote waliozaliwa walikuwa si watoto kisheria, yani hawatambuliki yani. Na so tumewaozesha officially alhamdulillah kwa kazi. Baadhi walikuwa wako kwa dini nyingine, nao wame cross the floor, wame revert to Islam alhamdulillah. And tunataka tu expand, lakini hatuna walimu ambao au hatuna vijana ambao wanajitolea kujifunza lugha ya ishara kwanza, halafu kujifunza lugha ya ishara ya Kiislamu ili tuweze kueneza hii madrasa yetu mpaka Kilifi, Tana River, Lamu na kwingineko pale ambapo tutaweza kufika, manake wasio na uwezo wa kusikia na kuzungumza wako wengi katika hii Kenya. Na kama alivyosema Sheikh Athman kwamba madrasa ni mbili tu, ya Nairobi pamoja na hii hapa, lakini tuko na hiyo facility kubwa, lakini watu hawataki kuchukua advantage. Kuna wakati tulikuwa na wanafunzi karibu 18, 20, saa hii wengi hawaji, na sisi tuko tayari kutoa huduma hiyo kwa wale ambao wanataka kujifunza ili waje wawe walimu inshallah. So kwa haya machache nachukua nafasi hii kuwakaribisheni ninyi na Ile vile mumejitokeza mnataka yale madhumuni mlionayo, alhamdulillah, Mungu atuwezeshe na awawezeshe ili tuweze kupata wafadhili na kuweza kueneza kwa mujtama kwamba sisi tuko na watoto wao, wasiwafiche nyumbani, kuna nafasi na hapa elimu ni bure. So inshallah Mungu atuwezeshe tuweze kufungua njia zaidi inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Karibuni.
Unapokubali kadhia ya Mwenyezi Mungu yoyote, basi ile kukubali kwako ni sababu ya kuwewe kufanikiwa katika maisha yako. Utaona hakuna uzito tena ndani ya moyo wako, kwa sababu kadhia ya Mwenyezi Mungu wewe ulikubali. Ile kadhia ile inakupeleka wewe kupata amani ndani. Kadhia ile inakufanya wewe ufaulu katika maisha yako. Kwa nini kadhia hii wewe uikubali? Sababu moja kubwa ni kuwa dunia ilijikusanya, ilijiassemble, ikaleta ule kitu ambacho wewe uko nacho. Sikuwa ati ni jambo lilitokezea tu, halina dharura au hakuna sababu yoyote. Dunia ilijikusanya ikakuweka vile ambavyo wewe uko. Wedha katika wewe hali yako ni bubwi au ni kiwete, wewe ukaridhia hali ile, basi ujue Mwenyezi Mungu katika kuridhia kule wewe atakupeleka mahali ambapo yule aliyokamilika basi atashindwa kufanya kazi ambayo waweza kuifanya wewe kazi ile.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.